Manager akamwambia, sasa nakuomba ukirudi leo nyumbani uende ukamwombe mama umuoshe mikono yake. Akarudi nyumbani akamwambia, mama, naomba nikuoshe mikono. Mama akaumia, lakini akatabasamu. Akamwambia haya. Mtoto akachukua karai na maji, jagi, akaanza kumuosha mama mikono. Kuosha mikono ya mama, akakuta mikono ya mama kumbe imekatika, ina magaga, kuna sehemu yenye vidonda. Mtoto akaanza kulia, akadondosha machozi kwenye mikono ya mama. Mama naye akaanza kulia. Akaanza kumwambia, usioshe hivi mwanangu, weka maji huko. Acha hapa. Hapa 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 pana kidonda kikubwa hapa. Acha hivi. Na hapo mama ameloweka nguo nyingine za watu, atazifua. Yule kijana akalia, akamwambia mama, naomba nifue, tamalizia mwenyewe. Mama akamwambia sawa. Kijana akafua, akamaliza. Usiku huo wakabaki na mama wanapiga story tu. Mama akaanza kumwambia maisha. Mwanangu anaenda huku, kuna watu wengine wananitukana, lakini nabeba tu nguo, nafua. Wengine wananikejeli, wananiambia sijafua vizuri nirudie. Kwa hiyo ndio nimefanya hivi mwanangu mpaka nimelipa ada kwa ajili yako. Yule mtoto akalia. Kesho yake asubuhi akarudi kwa yule manager aliyemuita. Alienda kuomba kazi kwake. Akamwambia, "Vipi? Ulienda tena kumuosha mkono?" Akasema ndio. Uligundua nini? Akasema, akaanza kulia. Akamwambia, sikuwahi kujua kama mamangu ananiteseka hivi. Sikujua. Nilikuwa naona analipiwa ada nafikiri tu ni rahisi. Lakini kweli mamangu anateseka. Nimeamini kuna watu wengi sana wamefanikiwa lakini wametesekewa. Sitaka nidharau mtu. Akamwambia kingine ulichogundua? Akasema nilikuwa siongeagi na mama, lakini niliongea naye jana usiku mzima. Amenipa stories za maisha, yani mawazo yangu ni tofauti kabisa. Manager akamwambia, sasa wewe utachukua nafasi yangu ya manager, mimi nitakuwa director, utakuwa manager hapa. Ninahitaji manager kama huyu. Manager anayejua maumivu ya wafanyakazi wenzake, manager anayewaona wafanyakazi wenzake ni wanapambana pia kwa ajili ya familia zao, manager anayejua kwamba kuna kutesekewa, ndio namhitaji. Ndugu zangu wapendwa, story yangu imeisha. Story yangu imeishia hapo, lakini nataka nikufundishe huyo mtoto ni huyu wa sasa hivi wa kwako ambaye unamlea anapata AA nyingi, lakini maisha ya kawaida hajui. Hakuna siku ushamruhusu akamtembelea hata bibi yake akamsalimie. Hajui bibi. Kwanza unaona bibi atamloga. Unaenda mwenyewe, hautembei na watoto wako, unaenda kuzika. Ukifika kule, jamaa amaliza form 4, amepewa iPad kwa ajili ya kupiga picha. Kamaliza form 6 chuo, ana iPad. Yo junior, go and take some photos. Photo. Photo. Watu wanashughulika kufukia kaburi. Ni jamaa alishiki sepeto, lipo na picha. Unapeleka wapi picha? Unapeleka picha wapi wewe? Tunalea kizazi cha mshangao mshangao, cha kushangaa shangaa kila kitu. Oh wow. Oh. Wow. Ish. Mtu anaenda jikoni, anakuta dada anasunga ugali. Oh wow. Wow gani wakati ni ugali unasongwa hapa? Kuna wow gani hapa, wow gani hapa? Ndugu zangu wapendwa, nawashindilia kutosha kabisa mmeze. Nendeni mtakatifuze kila mahali. Wale ambao mnalea watoto wenu kimayai mayai, hamwafinyi, hamwambii chochote. Yaani mimi huwa naongea sana kwenye mtandao. Mimi nimetoka familia ya watoto 13. 13. Kipindi hicho nalala 6 kitanda kimoja. Watatu juu, watatu chini. Miguu inakutana katikati. Na saa hizo hujakata kucha hapo. Unapigwa kutoa miguu yako kutoa. Saa hizo njaa, hata hakuna chakula kivile.
Tunapambana, chakula kinawekwa hapo ugali.